Mheshimiwa Spika, nakushukuru wewe kunipa hii nafasi kwa sababu kama ulivyosema walioomba kuchangia ni wengi. Mimi Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka niseme msemo mmoja ambao msemo tunautumia sana, ma fil bidhi illa albaras, kwenye weupe ukisugua utatoa doa, kwenye weupe ukisugua utaweka doa. Maana ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambaye leo hajaruhusu kusema kwamba maelezo haya yaende kwenye Hansard, Watanzania huko nje wamemsikia Mheshimiwa Waziri amesema jambo moja baada ya jingine. Ametaja maslahi ya mkataba huu, ametaja chanzo au chimbuko la mkataba huu, ameutaja, ameusema na mkataba wenyewe, amechambua, amesema na faida tofauti tofauti. Kwa hiyo Watanzania tunawaomba, hebu acheni kusikiliza yale maneno ya watu wengine kule. Hebu sikilizeni ile hotuba ambayo imesemwa na Mheshimiwa Waziri hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, pia mwenyekiti wa kamati alimaliza. Ndio maana nikasema kwenye weupe ukisugua utatia doa. Amesema kwa niaba ya bunge lako hili tukufu, na ameishauri serikali na ameunga mkono hili azimio kwa sababu yale aliyoyaeleza sisi sote tunayakubali. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niseme kuna kitu kimoja. Kwa nini watu wamezungumza yale huko nje? Kwa sababu kuna mazingira ya ushindani wa bandari yetu na kuna mazingira ya hao wawekezaji katika bandari. Kuna ushindani wa wawekezaji katika hii bandari. Sasa wengine ukisikia wanachangia huko nje, wanachangia lakini akili zao hazijasalimika. Hili neno naomba liwe noted. Kweli wametoa maoni, lakini wametoa maoni wakati akili zao hazijasalimika. Kuna watu wanatoa maoni haya, akili zao ndani kuna vifurushi vya nongwa. Wengine wanatoa maoni katika mkataba huu, lakini akili zao kuna vifurushi vya tamaa, kwamba kwa nini amepata mtu mwingine. Wengine wanatoa maoni, lakini ndani ya akili zao kuna kifurushi cha ubaguzi. Sasa huwezi ukawa akili yako haiko salama ukajadili jambo likaenda salama kwa Watanzania. Naomba Watanzania wamesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kitila Mkumbo alisema nchi hii ina sera. Ubinafsishaji umeanzishwa zamani, uwekezaji na sera zake uko tokea enzi za Rais Mkapa umewekwa, lakini Chama cha Mapinduzi tunayo sera hiyo. Kwa hiyo rais huyu huyu angetokea sehemu yoyote ya Tanzania hii angefuata sera za uwekezaji, angefuata na sera za Chama cha Mapinduzi, na ndicho ambacho kinachosema na ndicho kinachoongoza kusema hayo. Kwa hiyo hakufanya rais huyu kwa sababu ya Uzanzibari, hakufanya waziri, hakusaini kwa sababu ya Uzanzibari, kwa sababu ya Utanzania na sera yetu, mageuzi yetu ndiyo yaloturuhusu tufanye haya, na tumefanya, tumejirekebisha kama walivyozungumza wazungumzaji wengine, na ndipo tukafikia hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, hebu kila mmoja avute akili yake atizame. Kuna kikatuni kimoja kilikuwa kinaitwa cha Nipashe, kinakuwa kina mdomo mrefu na masikio makubwa, kinampasha mtu. Alafu chukueni ile sura ya kile kikatuni, mlinganisheni, kuna mtu fulani alikuwa anazungumza maneno haya, utapata. Sasa sisi hatuwezi kusikiliza umbea kama huu ambao wao walikuwa wakiuzungumza. Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wa kamati ya pamoja ambayo imeshughulikia alisema haya ni makubaliano, na makubaliano haya yanaweka msingi wa kitu ambacho kitakachokuja kufanyika, hiyo mikataba itakayokuja kujengwa huko mbele. Hiyo mikataba, huu sio mkataba, wameshazungumza watu, huu sio mkataba. Tunawatoa hofu wa Tanzania wayasikilize hayo maelezo vizuri, lakini mikataba itakuja mmoja mmoja katika eneo moja moja. Ukenda katika mkataba huu kuna appendix 1 ambayo kuna mambo ambayo phase 1 project zitakazofanyika. Kwa hiyo ndani ya project zile zitakapofanyika ndipo kutakuwa kuna hiyo mikataba midogo midogo. Na mimi nilitoe hofu bunge hili na wananchi wa Tanzania, sio kwamba kila kilichotajwa kwamba kitafanyika kwa yote. Ukisikia kutafanyika development, ukisikia kutafanyika improvement, ukisikia kutafanyika management, ukisikia kutafanyika operations, kuna miradi au kuna phase Au kuna project ziko katika hatua tofauti tofauti. Ziko nyingine tutaanza kweli kudevelop kwa sababu ni kitu kipya, lakini kuna vingine vinatakiwa kufanyiwa management, lakini kuna vingine vitafanyiwa operation. Sasa ukitizama kuanzia hiyo gate 0 mpaka gate number 7 utakuja kuona kwamba ni kweli ukijua ile bandari kwamba kuna maeneo kutafanyika operation na kuna maeneo mengine wao wata improve, lakini wataachiwa bandari wenyewe waendeleze. Sasa na mimi nasiki pale pale kwenye ushauri wa kamati kwamba ni lazima tuhakikishe hiyo mikataba sasa iwe na tija kwa Watanzania. Tuhakikishe hiyo mikataba wanashirikishwa wadau husika tutakapoingia hiyo mikataba mmoja mmoja. Lakini pia mikataba hiyo ni lazima itoe ukomo au itaje ukomo kama anavyosema wengine, na maoni mengine ambayo mwenyekiti ameshauri na wajumbe wengine hapa, wabunge wengine wameshauri. Lakini hofu nyingine kwamba huu mkataba hauna ukomo. Mkataba huu unao ukomo na umetajwa. Sisi kama wabunge wa bunge lako hili tukufu tumekaa hapa kwamba tunaelewa nini kinaendelea. Sasa tuwaombe Watanzania, kile kifurushi walichochanganyiwa kule nje sicho. Vifurushi vile vinatokana na mambo tofauti tofauti. Mheshimiwa Spika, niseme kwenye ajira za Watanzania ndani ya mkataba huu, cha kwanza ni kulinda ajira zilizokuwepo. Cha kwanza ni kulinda ajira zilizokuwepo, lakini kutokana na faida na utanuzi, ina maana zitapatikana na ajira nyingine. Sasa hapa ndipo tutakapojua kwamba tulikuwa tukipotoshwa, ajira haziendi kutolewa, haziendi kuondolewa, tunaenda kuongeza ajira katika mkataba huu. Mheshimiwa Spika, tumeambiwa kwamba siku za kuteremsha makasha zitatoka kuanzia 4.5 mpaka siku 2. Ina maana hiyo ni tija. Lakini pia meli kutoka siku 5 mpaka masaa 24 ni tija hiyo. Lakini fedha ambazo zitakusanywa kutoka trilioni 7.7 mpaka trilioni 26.7, haya ni maendeleo makubwa kutokana na haya mageuzi. Sasa sisi kama wabunge ndo tukasema kwamba hili azimio tunaiunga mkono serikali kwa sababu tuko katika masuala ya kiuchumi na bandari zetu zina ushindani. Mheshimiwa Spika, DP World yeye ana markets nyingi sana, lakini isitoshe anataka kutunga mkono ili reli yetu ambayo tumeianzisha ya standard gauge ipate mzigo. Sasa tushaanzisha reli ipate mzigo, alafu tuna ufinyu wa kushusha bandarini. Unafikiri tutaendea wapi? Reli itakuja kuwa ya abiria.
Asante sana,
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, nashukuru kwa nafasi.
asante sana.